Watu wakasema kuna mtu kafia pale uwanjani kwa Rosilomti. Nikasema kuna nini? Tukatoka na watu wengi wengi, hadi kina Maproso huku, kina Davumi wote. Tukaja sasa kuangalia eneo la tukio kuna nini. Kufika kafunikwa saa gubigubi, kalala zake na mkate wake hapo na masendeo yako hapo. Sasa kumfunua unaogopa, maana hivi utaambiwa fingerprint, je, kama ni wewe umemuua. Inabidi tutulie, tukae kwa kutulia mpaka polisi waje. Mwenyekiti alivyokuja akaonyesha ushirikiano wa kumfunua, akiwepo Mheshimiwa Komolo, Mheshimiwa Gaza na visaidizi vya viongozi hivi, wakaja wakasaidia kumfunua.
Ukimwangalia ni mzee wa miaka mingapi hivi?
Mimi nikimwangalia yule umri umeenda kama miaka 70 au 80 na umri umeenda sana.
Mm. Mm. Kwao alikuwa amelewa ama?
Mzima.
Mm, ni mzima kabisa.
Yule mimi ninavyoangalia labda kwa akili yangu ni njaa, maana alikuwa anakula mkate mkavu, maana ana vipande vya mikate vikavu kweli.
Mm. Nikaa na maisha magumu.
Maana kachoka.
Ni mara ngapi kumuona mzee huyo hapo kwenye mtaa wako?
Hii ni mara ya pili, jana na leo ndo kifo chake.
Mm. Mm. Na ulikuwa mm.
Jana nilimuona hapo Liliani akiwa amekaa pale chini.
Mm.
Napita na njia zangu, nimebeba zangu Diamond na mambo yangu. Nikampita. Leo ndo nikamkuta tena hapa, wakati watu wanasema marehemu marehemu, jamani kafia kwenye uwanja wa Lomti.
Mm.
Ndo nikaja.
Mwili wake ukakuta umelala hapa chini. Uko kwenye hali gani mwili wake umekuta?
Kichwa chake kilikuwa pale.
Mm.
Sasa
Kajifunika ama?
mpaka kichwani.
Mm. Kajifunika na nini?
Na mgorori.
Mm. Kwa haraka haraka ukimwangalia ni Mmasai.
Ni Masai kavaa kimchere kabisa.
Mm.
Na wasendeo yake yako hapo. Na mkati wake.
Mhm.
Hapa amevaa rubega yake kafunga hapa.
Mm.
Alafu ingine kaifunga kwa hapa.
Mm.
Alafu ingine kajifunika gubi gubi. Kichwa chake ndo kile pale hapo kwenye alama hiyo. Ndo alikuwa ameweka kichwa, miguu ilikuwa mpaka huko.
Mm.
Kajinyosha hivi. Kwa hiyo tukawa tunakuja kumwangalia sasa.
Labda kuna anayemfahamu.
Amna anayemfahamu zaidi ya dada mmoja aliyojitokeza mbele ya polisi, Neema. Ndo akasema ngoja aende akamuite mtu ambaye anakunywaga naye buza Ungalimitedi. Kwa hiyo Neema ndo akapewa namba za simu na polisi, ndo ameenda huko chini, akaambiwa akifika apige namba ile kama akimpata huyo ndugu yake anaitwa Nganashe.
Kilichotokea leo ni nini? Haya, tayari. Haya, twende.
Mm.
Majina yako matatu.
Anza majina yako na unakaa wapi? Twende.
Mimi naitwa Njungudu Mangudo Ole Saita Bau,
Ni mkazi wa mtaa gani, kata gani?
mkazi wa mtaa wa Tindiga, kata Ungalimitedi.
Mm. Mhm.
Yeah.
Okay, tuelezee tukio lilivyokuwa.
Hili tukio mimi sikulijua, lakini nimekuja kwenye eneo hili la kata yangu Ungalimitedi ya Tindiga, nikakutana na mzee mmoja amejifunika na rubega, yuko na mkate wake hapo, alafu kuna watu wamemzunguka.
Mm.
Nikauliza huyu mzee ni vipi, kalewa au? Wakasema sio kalewa, huyu mtu kadedi. Baada ya kusema kadedi, nikaambia hebu tumwangalie, maana na mimi mwenyewe ni Maasai. Nikamwambia hebu nimwangalie nimjue.
Mm.
Lakini sasa katika hapo tena wananchi wengine wakasema hapana, huwezi kumfungua mtu kumshika, maana utakuja kuambiwa naona husika. Nikasema basi baridi. Lakini baada ya hapo akatokeza mtu mwingine tena akasema Seusi Masai. Ndo tukawa tumekaa pamoja. Akafunguliwa hivi na jamaa mmoja alikuwa hapo hapo akamfunua katika ile kiringi ya watu.
Mm.
Kwenye ile kiringi ya watu yule jamaa alivyomfungua kwa mwangalia, kaona mbona huyu sio mtu ambao tunamtambua vizuri, lakini kumwangalia hivi ni wasio wa mtaa huu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na mkate wake huko pembeni hapo hapo.
Mm.
Ana mkate wake.
Mm. Ukimwangalia. Mhm.
Nikamwambia yule jamaa, hebu mfunike huyu mtu kutokana ni Maasai na mimi ni Maasai.
Mm.
Nikamwambia mfunike sawa.
Alikuwa yuko hapa kwenye mchongoma hapa chini.
Mhm. Kalala.
Kapumzika zake. Yaani ukimwangalia hivi utasema kalala kabisa, na ukipita yaani utasema kabisa ni mtu kaboresha.
Kwa haraka haraka ukimwangalia unaweza ukajua labda alikufa saa ngapi, ni siku ya leo ama hata jana usiku pia.
Yaani ni mida hii, yani kama vile tu dakika kadhaa tu ni mimi nimepita hivi.
Asubuhi nilipita hapa sikumuona.
Mm.
Yani kama vile yani hata nusu saa tu hivi, nusu saa tu hivi imepita, ambao mimi ndo nimemkuta hapa hivi na nani wakaja wale serikali. Serikali wamekuja, serikali ya mtaa wamekuja wakaangalia, ndo wakawapigia polisi simu. Baada ya kupigia polisi simu, polisi ndo wakaja.
Mimi naitwa Asumani Hadi, lakini huyu jamaa kweli jamani hajaumizwa na mtu yote, hajasodolewa wala hajafanya kitu yote, ambao alikuwa amelala kwenye jua.
Mkazi wa Tindiga.
Mara akahamishwa kwenye kakimvuli pale, kakiwa na mkate wake pembeni. Muda wa mwisho tunamkuta amelala deke mazima. Sasa hatuelewi wenyewe, ila hajasodolewa wala hajapigwa hata kibao.
Mm.
Hivyo tu jamani, mimi naitwa Asumani Hadi jamani.
Mlikuta mwili kwenye hali gani yani?
Ule mwili hujaguswa hata kidole wala hujasogezwa na kitu chochote wala hata kusogelewa kwamba eti amepigwa hata fimbo.
Mm.
Huyu jamaa ambaye kuanzia jana alikuwa amelala shambani. Wakati amelala shambani akaamka akaendelea na mambo yake.
Mm.
Baadaye kaja hapa hivi ambayo ndo leo kalala hapo kwenye jua, kulala lala kwenye jua, watu wakaona vipi mzee wetu mbona kalala kwenye jua?
Mm. Mm.
Wakamhamisha kwa pembeni kwenye kimvuli cha mchongoma pale.
Mm.
Ile jamaa dakika mwisho haijaeleweka sasa amekufaje, yani nikutwa tu kashajifunika pale vile kama vile amelala, maana hivi amejiwekea hadi mto wake mwenyewe pembeni kabisa, kaeka mto wake kalala, hajaguswa kitu yoyote.
Kuna watu wanasema kuna Mm.
Jina naitwa Edwin Kavishe, ni mwenyekiti wa kata ya Ungalimitedi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tukio lilivyotokea, tulipewa taarifa eneo la tukio kwamba kuna mtu ameanguka, amelala, hajiwezi. Lakini tulipofika eneo la tukio tukagundua kwamba ameshafariki, na tulichokifanya kwa haraka ni kupiga simu polisi, na kwa haraka sana polisi walifika, wakaangalia, wakamchunguza, wakagundua kweli ameshafariki, wakambeba, wakamchukua, wakaondoka naye.
Labda alikuwa ni mtu yaani umri gani na sababu labda.
Ana zaidi ya miaka 50, lakini sababu kilichomsababisha anguke pale hatujaweza kujua, lakini umri wake ni umri ambao ni wa mzee, sio kijana.